Kwa ajili ya kumtukuza baada ya dhambi kuingia ulimwenguni, baada ya Enoch aliyependwa na Mungu kwenda mbinguni, baada ya safina pamoja na Nuhu, baada ya ule mji wa Babeli ulioongozwa na mfalme Nimrod, baada ya Ibrahimu baba wa imani, kabla ya Yesu Kristo. Palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na njozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu huamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa. Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema,
Yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao.
ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.